Kwenye picha huko mtandaoni zimezagaa baada ya kuonekana msemaji wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara kuvaa vazi la harusi kiasi kwamba kama ni mtu ambaye ametoka kufunga ndoa na mwanamama. Sasa hizo picha asubuhi hii ya leo zimeonekana zikiwa nyingi huko mtandaoni na kumuonesha dhahiri kabisa Haji Sunday Manara kuwa katika vazi hilo. Maswali mengi nikipitiwa kuulizwa, kwani kulikoni Haji Sunday Manara ameoa mwanamke mwingine, na kama ameoa mwanamke mwingine ni yule wa mwanzo ameweza kumwacha au ameongeza mke wa pili? Baada ya kuulizwa maswali mengi kwenye kurasa zetu mbalimbali za Instagram pamoja na YouTube huko pamoja na Facebook pamoja na Twitter, nikasema sio kesi, acha nikuje kukujuza kwa zile taarifa ambazo ulizokuwa ukijiuliza, maswali mengi ambayo uliokuwa ukijiuliza kuhusiana na Haji Sunday Manara kuongeza ama kuoa mwanamke mwingine na yule wa zamani huenda ikawa amemwacha. Majibu ni kwamba jana ilikuwa majira ambayo ya jioni mno, msemaji wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara katika maeneo yasiyojulikana, taarifa zilikuwa ni za siri mno kuonekana Haji Sunday Manara katika mazingira hayo kuongeza mwanamama mwingine, tafsiri hii kuongeza mke wa pili. Siku zilizopita huko nyuma zilisemekana kwamba ndoa ya Haji Sunday Manara haina amani ndani ya ndoa hiyo. Sasa kuna baadhi ya wanazengwe walisema kwamba ndoa ya Haji Sunday Manara ni miongoni mwa ndoa ambazo hazina amani ndani ya ndoa hiyo. Na kuna kipindi Haji Sunday Manara aliulizwa swali baadhi ya kituo cha TV hapa Tanzania na kuulizwa na kusema kwamba ndoa yako inavyosemekana haina amani ndani ya ndoa yako. Lakini majibu ya Haji Sunday Manara alisema kwamba miongoni mwa ndoa hii watu wengi sana wakiwa wanajiuliza kwamba ndoa yangu haina amani, ndoa yangu nimeachwa, ndoa yangu nimekimbiwa na mke wangu, ndoa yangu, wengi wakiwa wanataka kuijua nini maana ya tafsiri ya ndoa yangu, ipo katika sehemu salama ama ndoa haina amani ndani yake. Lakini Haji Sunday Manara amesema kwamba ndoa yake yeye kwamba ipo katika sehemu salama na wala hana ugomvi wowote dhidi ya mke wake. Hayo ndiyo majibu ya Haji Sunday Manara pindi pale alipoulizwa kuhusiana na ndoa yake. Lakini jana majira ya jioni Haji Sunday Manara akionekana katika mazingira ambayo aliyekuwa amevaa kanzu nzuri na huku akijifunga kilemba, na huku pembeni yake mkono wa kulia kulikuwa na mwanadada ambaye ni mrembo na alikuwa mwenye kuvutia. Maswali hayo sasa majibu ni haya kwamba Haji Sunday Manara kwenye kurasa wake wa Instagram amesema kwamba nimefurahi na ninamshukuru Mungu kwa kuandika maneno ambayo ya kumridhisha Mwenyezi Mungu. Haji Sunday Manara ameandika kwa kusema kwamba alhamdulillahi, kwa maana kwamba anamshukuru Mungu. Nini maana ya kusema alhamdulillahi na kumshukuru Mwenyezi Mungu? Tafsiri hii Haji Sunday Manara akiwa weka wazi wa Tanzania wote waliokuwa wakijiuliza maswali mengi na kusema kwamba Haji Sunday Manara kulikoni mwanamama huyu mpya kumwongeza mke wa pili, why? Watu wakiwa wanajiuliza. Lakini Haji Sunday Manara amesema kwamba namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi ya pili ya kuongeza mke wa pili. Kwa maana hii mimi ni kama kijana wa Kiislamu, ni Muislamu dhahiri kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya na kuongeza mke wa pili. Wadau na wapenzi wa Haji Sunday Manara na ndugu zangu wa Young African, nimekuongezeni mama wenu wa pili. Haya ni maneno ya Haji Sunday Manara na kusema kwamba yeye sasa ameongeza mke wa pili. Nilipata bahati ya kutembelea kwenye komenti mbalimbali za wadau wakiwa wamezungumza kile Ambacho alichokifanya Haji Sunday Manara kwa kuandika kwamba yeye ameongeza mke wa pili. Ni nukuu tu hii message ya kwanza kutoka kwa Juma Ngongo kule Arusha Mwabepande, amesema kwamba nimpongeze Haji Sunday Manara kuongeza mke wa pili, lakini tu siri ya chini ya kapeti, yule mke wa mwanzo wale wamesha achana, kwa sababu hata hatujawahi kumuona Haji Sunday Manara kuhudhuria na mke wake sehemu ambazo zilizokuwa zina tafrija. Huyu ni anaitwa Ashura Ramadhani kutoka Mwanza, anasema kwamba nikupongeze Haji Sunday Manara kuongeza mke wa pili, kwa maana kwamba Mwenyezi Mungu ameturuhusu kuongeza wake zaidi ya wanne. Anaitwa Said Said kutoka Tanga, anasema kwamba wewe ni mwanaume wa hovyo sana, kwani hata yule mke wako wa mwanzo umesha muacha, lakini tu hukutaka kuonesha kuwadhihirishia watu kama mke wako wa mara ya kwanza umesha muacha, umejificha ficha, lakini ukweli ni kwamba yule mke wako wa mwanzo amekukimbia. Lakini tu ni jinsi gani ulivyokuwa wahovyo, hutaki kujulisha umma na hutaki kuweka wazi mambo, kwa maana kwamba leo umesema kwamba umeongeza mke wa pili, lakini huo ni uongo. Hayo ni maneno ya wadau wakiwa wameweka comment kwenye kurasa zao mbalimbali huko za Instagram. Anaitwa Said JR kutokea pande za Chuga Arusha, anasema kwamba ni kupongeze Haji Sunday Manara kuongeza mke wa pili, Mungu akutangulie kwa maamuzi uliyoyafanya. Anaitwa Mariamu Ngembe kutoka Shinyanga, anasema kwamba ni miongoni mwa wanaume ambao wapo serious sana, lakini kwenye swala zima la ndoa huenda ikawa nina mashaka na wewe mwanaume. Haya ni maneno kidogo ni mazito kwenye kurasa ya Instagram ambao watu wameweza kuweka comment kulingana na kile ambacho alichokifanya Haji Sunday Manara. Kiukweli kuna baadhi ya watu walikuwa kama vile walikuwa wapo kwenye sintofahamu ya kuonekana kwamba maswali walikuwa wanajiuliza kwamba Haji Sunday Manara amemuoa mwanamke, lakini yule mke wake wa mwanzo mbona tulikuwa hatumuoni kwenye sherehe mbalimbali? Na hata ukumbuke juzi hapa GSM walifanya futari wa kuwafuturisha watu, lakini Haji Sunday Manara hakuja katika tafrija hiyo akiwa na mkewe, alikuja peke yake. Kwa hiyo maswali ambayo waliokuwa wanajiuliza watu kusema kwamba yule mke wa mwanzo huenda ikawa wamesha achana muda mrefu. Mimi siwezi kutia neno hapo kwa sababu haya ni maoni ya wadau na kile ambacho mtu anachojisikia kuzungumza. Mimi sina shaka kwa kuweza kuongezea neno, ikiwa kila Mtanzania ana haki yake ya msingi kuzungumza kile ambacho yeye anachojisikia. Hii ni Inkmedia tukihakikisha kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram kupitia Inkmedia TV, lakini vile vile bila shaka tembelea kwenye website yetu ya www.inkmedia.co.tz kwa habari zinazojiri Tanzania na zile ambazo zinazojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni mpekuzi.com, nilikuwa na kufikishia habari popote pale ulipo, lakini bila wasiwasi tembelea huko kwenye kurasa yetu ya YouTube, bila kusahau subscribe pale ili kuwa wa kwanza kupata notification zote zinazoingia kwenye simu yako. Mimi ni mpekuzi.com, nilikuwa na kusogezea habari kutoka jijini Dar es Salaam. Hii ni Inkmedia, ni kusogezea hapo makao makuu ya Inkmedia. Mimi ni mpekuzi.com, nilikuwa na kuhabarisha story ya Haji Sunday Manara kuongeza mke wa pili. Niseme tu kwamba inatosha kwamba Haji Sunday Manara kutuongezea mama wa pili. Tukutakie kila laheri kwa maamuzi ambayo uliyoyafanya. Mungu akutangulie kwa kila hatua unayoipiga kwa kuongeza mke wa pili, na tukombe dua tu wana Inkmedia wote kwamba kama endapo ukipata Nafasi ya kuongeza mke wa tatu, basi sisi bila shaka uongeze tu mke wa tatu, kama itakuwa afya itakuwa ipo imara zaidi na hata kipato pia kikiwa kimemudu vizuri, basi shaka ondoa, ongeza hata mke wa nne, kwani dini ya Kiislamu inakuruhusu kufanya maamuzi hayo. Hii ni Ink Media, nitoshe kusema asante popote pale ulipo. Hii ni News Area Trending ya Ink Media ama Sports Update. Mimi ni mpekuzi.com.